Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. And guys, as you see, I'm at JKIA. Yeah, venye mnajua kwamba story ya Nancy ilikuwa imekwisha na tuko hapa JKIA na kuna kijana mmoja alikuwa ameniita and I had to come. Yeah. Si unajua kazi yetu tena. Ukinipigia tu simu hivyo ukiniambia Rizy P, I'm coming to Kenya, nitakukujia airport nikusanitizie mpenzi wako. I don't know what the man is having for us. Acha tungoje tusikie anatuambiaje mama kama tuna sanitize mpenzi wake ama inakuwaje. And guys, nimeona nifanye time imefika yenye alikuwa ameniambia and that is why nimesema let me do this introduction before afike and then we will see what will be the next thing. Keep tuned. Akifika nitawaonyesha kila kitu. Yeah. So guys, kenye tunafanya, kijana wetu ni kama nimemuona. Let's go and see ako na nini ya kutuambia because sijai mpata though physically. Tumekuwa tukionana online. I don't know. Eh, ndio huyo kabisa ni yeye. Kumbe watu kwa online hawabadilikangi. Hi, I'm good.
Hi, you good?
How are you?
I'm good. You're good?
Okay, I'm good.
Uh-huh.
Yeah, let me put this to you so that I can hear you well.
Okay, no problem.
Unaweza jiekea ama nikuwekee, haina shida.
Unaweza tu niwekea.
Okay. Ah, sorry.
Sijali.
Yeah, iko sawa. So unaendelea aje?
Mi niko poa.
Aha.
Though nimekuwa na flight yenye I was traveling with the first class. So kuna venye first class.
Wow, we, first class. Aha.
Ndio nimesema let me arrive. At least nimekuwa na safari mrefu, at least ndio niwe poa.
Yeah, I'm so happy to see you. This is the first time nakuona face to face.
Yeah.
Tumekuwa tukiongea online, ukaniambia nikuje nikusanitizie mpenzi wako. Sijamuona hapa, yuko wapi? Where is she?
Hayuko because of some few things zenye sijui kama naweza kuambia ama niachane nayo.
Aha. Ah, niambie. See, I'm here because you called me.
Yeah.
Ah, unaweza niambia anything. Don't, yeah.
Yeah. So my girlfriend tumekuwa pamoja. Tulikuwa
Mmekuwa pamoja hapa?
naye majuu kwanza.
Aha.
I had
Ako, sasa umemwacha na umeniita akishwa.
pole kwa hiyo, we used to be together.
Ehe. Ah, you used.
We used to be together, tulikuwa naye pamoja.
But right now you're not together.
Sasa hatuko pamoja.
Reason?
The reason being is that si mimi ndo inakaa mimi nakaa kucheat, but sasa she's the one who cheated on me.
Umecheat. Lakini macho yako inakaa mtu wa kucheat. Eh.
Yeye ndo alinicheat, yeah.
Really?
So venye alinicheat, then to make the matter worse, ako na mtoi wangu.
Okay.
So in short niko na baby mama.
Huyo ni bibi. Hakuna mambo na baby mama hapa. Tunawaita tuwakalishe chini. Mmalize hiyo mambo ama iko aje?
Kuna bibi na baby mama. Sasa yeye ni baby mama.
Kuna bibi.
Sina bibi, niko tu na baby mama.
Baby mama
Na sasa si bibi bado, huyo ni baby mama huyo.
na ni bibi. Oh, huyo ni baby mama and you are taking care of the kid.
Yeah. Yeah, I do take care of the kids.
You talk with the wife, the ex-wife.
Yeah, huwa tunaongea mara moja moja, but not the relationship part. Tunaongea kuhusu mtoto. Because nikiwa majuu sana sana, I do manage my father's business.
Oh. Sasa inakuwaje kama ni baby mama unataka nikusanitizie baby mama bana?
Baby mama achana yeye tu.
Ah.
Achana yeye.
So mambo iko aje?
Unajua nikiwa majuu sana sana mostly I focus with my father's business.
Okay.
So when baby mama kuna mambo ilikuwa moja mbili tatu.
Oh, so una traveling because of your father's business.
I do travel because of my father's business na nataka mtu wa kuimanage.
Okay.
So I'm the one who always manage his business because mimi ndiye ananitrust zaidi. So when it comes to baby mama kuna venye hatujakuwa na hiyo kusikizana. Yeah, and that's why I need you.
Oh, you need me.
Yeah.
So baby mama amefanya nini? Mimi niko hapa manzee. Niambie kazi yangu nitaifanya vizuri ama aje guys? Yeah.
So sijui kama naweza kuelezea.
Na niambie tu. I'm free, niko hapa because of you.
I had a certain friend, so huo ndio baby mama alinicheat na yeye. So venye alinicheat na huo my good friend, hata wewe ingekuwa ni wewe, could you have bared it? Ilinishinda zaidi because hakuna venye naweza endelea na mtu mwenye ananicheat.
Manzee ni ngumu, ni ngumu guys.
Then to make the matter worse, mi sikuwahi mcheat. So you can feel me. Do you feel me?
Yeah, I can feel you.
Yeah.
Huyu kijana ako na jokes mingi guys. Ama ni yeye amecheat. Eh?
Yeah, and that's why I decided to move on, focus with my life hivyo. Yeah. Though sahii niko na mrembo mwingine. Yeah.
Uko na girlfriend ama uko na Jesus? Ni wife ama ni girlfriend sasa?
I can call her My girlfriend, because we're in the process. Yeah.
Oh, so she's not the wife but your girlfriend.
Yeah, she's just my girlfriend.
So
So I'm trying to figure out some 1, 2, 3 things tuone venye mambo itakuwa.
sasa ako wapi girlfriend ni msanitize?
Girlfriend utamuona tu. Utamuona tu. Maybe some other time tukipatana itakuwa rahisi. Yeah.
So niambie tunafanya aje sasa mambo? Bro, don't be scared. Rizy P is here to help you. Tell me what you need. I'm here to
The only thing I need, kama unaweza nikutanisha na huyo girlfriend wangu and the baby mama, maybe sa baby mama jue the girlfriend ndio nampenda, yeye akupatia mtoto. Yeah. Na pia the girlfriend pia jue nakuwa na baby mama because I've been talking.
Hii ni ngumu, saa ingine ni ngumu guys. Sasa unataka niende ni tuite, tuwaite, tuwakutanishe kama
Tuwaite pamoja. Tuwakutanishe pamoja kama I can't call it
one family. You want to call them one family. You still love the baby mama.
no,
Wacha kutupima bro.
I don't love the baby mama.
Girlfriend anajua uko na baby mama.
Hajajua ndio nataka ni hajajua bado.
Anajua uko na mtoto. Hey, na baby mama anajua uko na bibi.
Hajajua.
Uko sure huwezi feel vibaya ukiona baby mama akikuja na mtu hapo ukimuita? Ama there is still kuna kakitu bado kako.
Siwezi feel vibaya. Hakuna. Maybe the only connection we have with the baby mama ni mtoto peke yake. And remember niko na huu I do.
And you always take care of the kid. That is the most important thing.
I do because as you can see sahii nimetoka kutravel. So inamaanisha
And actually, guys, venye mmesikia kijana anasema is managing business ya dad.
yeah,
That means wewe ni kama wewe ndio umeachiwa everything.
I have everything.
Wewe ndio una manage. Guys, kijana ndio na mbona sasa baby mama unamwacha?
Hata unaona nakaa pesa, hamuoni.
Si ungeshikilia bana. Eh? But it's okay.
Sisi kama wanaume we can bear everything but sio kukua cheated.
Ah. Are you sure wewe ukicheat huwezi taka nini?
Eri mwanaume cheat, dem ananicheat aje? Unajua hata from the Bible wanaume tulikuwa tumeruhusiwa kuwa na more than
Hey, guys. Kenya iko hapa, huyu kijana ananipima sana. Sasa magirlfriend wako wako wapi? Twende? Twende saa hii ama tunaenda lini?
Tunaweza hata sahi kama uko nayo time, sina shida.
Me, I don't have problem, but ni wewe, what matters ni umechoka ama tuende saa hii tuwaite ama you have to go and talk to the girlfriend. Nitakupeleka mahali uinform the wife. Acha tuifanye kesho, fanya hivi.
Aha.
Inform the wife, usimwambie kwamba kuna mtu nataka kumintroduce na yeye kwa msichana, sawa?
Okay. Ni sasa hakuna shida.
Tell her to come and the girlfriend mwambie kuna unataka kumpeleka out. Si ndio guys? Ukimwambia unataka kumpeleka out, atakuja.
So utakuwa kama Kofi Annan.
Mimi nakuja kuwa sanitize.
Oh.
Nikikuja and then you introduce to them, tuone vile itakuwa. As I can see you still have the feeling of baby mama, but acha nyamaze, I don't want to say anything. Kesho tuende tuongeleshe.
Okay. Aha.
Unajua mimi kazi yangu ni kuweka familia zirudiane pamoja, familia zenye zilikuwa zimevunjika hivyo and all that.
Oh, wow.
Si unaona kazi yetu tunafanya. So tupatane kesho, tumuite, uwaite, wewe ende uongeleshe.
Okay.
Don't tell them like unafaa kuwapea surprise. Waambie tu ni surprise unakuja kuona, ama wewe ambie baby mama au ni mtoto unataka kusurprise akuje. Sawa?
Sasa I'm kinda in a hurry, si tutaonana hiyo kesho maybe.
Haina shida bro.
Okay.
Haina shida. Wewe tutapatana kesho.
Sasa.
I have your contact na tutajua kila kitu.
Haya, thank you.
You are welcome guys.
Haya.
Guys, sasa hivyo ndio kumeenda and I think tomorrow we are having something. Hii ni fun man. Sasa sijaifanya something like this. So kesho we are going to kushikanisha bibi na ex. Mnaona kijana wetu ameenda. Director.
Because my
Kijana ameenda. He's managing the business of dad. Hii business inakuliwa sana ama aje guys? Anyway, tutajua. Bye bye for now. If you like this video, make sure you like, subscribe and comment. And bye bye for now.